Tunapozungumzia zana za kilimo, mojawapo ni trekta aina ya Kubota kama hii iliyoko hapa ambayo tumeizindua juzi, aina ya Kubota horsepower 75. Lakini pia Kubota kama Kubota tunazo power tiller aina ya Kubota, tunazo combine harvester kwa ajili ya kuvunia. Pia tuna trekta za aina tofauti zikiwemo Swaraj na pia tuna zana zingine kama za Field King kama majembe, planta ya kupandia pamoja na haro ambayo inaweza kutumika kuandalia shamba pamoja na rotavator ya kuchavangia. AGRICOM katika mradi huu wa BBT inashirikiana na serikali kuwezesha kutoa mafunzo kwa vijana kwanza kuweza kuona zana halisi na matumizi bora ya teknolojia na namna ambavyo wanaweza wakapata tija, lakini pia tutakuwa tunawasupport kwa kila hali kuhakikisha kwamba wanaweza wakafanya kile ambacho kinakusudiwa kuweza kuleta tija. Lakini AGRICOM imekuwa bega kwa bega na serikali kuwezesha lengo halisi la mapinduzi ya kilimo kuweza kufikiwa kwa kuweza kuwezesha upatikanaji wa zana bora na za kisasa ambazo zitaweza kufanya mapinduzi kwenye kilimo na kuweza kupata mazao zaidi kama ni chakula zaidi na kuweza kufanya watu kuweza kukichukulia kilimo kama biashara na kuweza kufanikiwa katika maisha yao. AGRICOM tuna washirika mbalimbali ambao ni washirika kwa maana kwamba taasisi za kifedha ambazo ni benki na zingine ambazo ni taasisi za kifedha ambazo sio benki ikiwemo EFTA, PASI, tuna benki ya NMB, tuna benki ya NBC, tuna CRDB, tuna benki ya kilimo, tuna mfuko wa pembejeo, tuna benki ya Equity Bank. Kwa pamoja hizi benki zina pamoja na NBC Bank, kwa pamoja hizi benki zinaungana nasi katika kuweza kuwakopesha wakulima kwa mkopo nafuu ambao unawawezesha wao kuweza kupata vifaa. Lakini pia AGRICOM huwa inahusika na kuweza kutoa ruzuku ili kuwezesha kushusha riba za wale wadau wetu wa taasisi za kifedha ili kumpunguzia machungu mkulima kuweza kupata unafuu zaidi kuweza kumiliki zana hizi za kilimo na kuweza kwenda kufanya kilimo ambacho ni cha kisasa zaidi na kuweza kupata tija. Tunapoongelea ubora unaweza ukaupata kwa kirahisi kwa kupitia wakulima. Kwa mfano, kwa sasa hivi AGRICOM ndio wasambazaji namba moja wa zana za kilimo. Tunavyoongelea kama trekta kwa mwaka tunauza zaidi ya 1000, na kwamba hizi trekta ni kuanzia mwaka 2009 hadi leo, na bado kwa wakulima unakuta mkulima mmoja anamiliki mpaka trekta 19 za aina moja hiyo hiyo Swaraj, kutokana na ubora anaouona kuanzia upatikanaji kwa spare kwa bei nafuu, lakini pia zinapatikana. Alafu kingine ni utumiaji wa mafuta wa trekta hizi aina ya Swaraj hata hii Kubota, kwamba mkulima mwenyewe anajua kabisa kwamba akiingia shambani kwa matumizi kidogo ya mafuta anaweza kupata tija kubwa. Kingine ambacho kipo, siri ambayo ipo katika Swaraj pia ni matengenezo. Kwa mtu yeyote ambaye ni anajua kuoperate trekta, akipewa hii trekta kwa miezi 3 tu, wewe mmiliki huhitaji tena swala la kutafuta fundi. Ni kwamba anaweza kukwambia kunahitajika spare fulani na akaweza kuipata. Ni rahisi sana kuisoma na kuielewa, lakini pia huwa tunatoa mafunzo anapokuja mnunuzi, wakati tunampa yule operator wako tunampa mafunzo kabla ya pale, lakini pia unapotuhitaji tunakutumia mafundi wetu, na tuna mafundi zaidi ya 3,000 ambao wamefundishwa, wamesambaa nchi nzima, na tunaendelea kutoa mafunzo. Hata hapa sasa hivi tunafikiria njia nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba kila kona au kila kata au wilaya unapohitaji fundi unampata kwa karibu. Kingine ambacho kinachokuja ni wasambazaji wa spare zetu, kwamba tuna wasambazaji wengi walioenea Tanzania. Kwa hiyo mtu anapohitaji zile spare anazipata kwa ukaribu zaidi. Unapokuja kwenye Kubota kama hii tuliyozindua juzi, ni kwamba hii Kubota ukiangalia ni kwamba ni trekta ina 4 wheel lakini inauzwa kwa bei sawa na 2 wheel, kwa sababu unaweza ukaitumia ikiwa kama 2 wheel na wakati huo huo kama 4 wheel. Kwa hiyo uhitaji kununua trekta mbili kwa matumizi tofauti. Hii moja unaweza ukaswitch ukatumia wakati unapohitaji 4 wheel na 2 wheel. Lakini bei yake ni ndogo ukilinganisha na brandi zingine zilizoko sokoni za 75, lakini ina ubora na mafuta inavyotumia. Kwa mfano, kwa kilimo cha kwetu ukiangalia wengi wamezoea kutumia jembe kuingiza, wakati wa kulima wanatumia angalau kuanzia nchi 6 hadi 7 kina kinachozama kuna udongo. Linapotumika hivyo linakuwa linatumia mafuta kati ya lita 3 hadi lita 3.5. Tunapoenda kwa wale ambao wanapenda kulima kwa kina kirefu zaidi nchi 8 hadi 9, bado inatumia mafuta Kiasi cha lita 4 hadi kufikia 5 kulingana na namna anavyolima, kitu ambacho ni tofauti na brandi zingine ambazo zinatumia lita 5 hadi 7 kwa njia ile ile. Kwa hiyo kwenye ubora, kwenye kuweza kuokoa gharama, lakini pia ni imara kwa maana kwamba unaweza ukaitumia kwa biashara tofauti licha ya kilimo, unaweza kutumia kubebea magogo na kufanya shughuli zingine. Ningewakaribisha wajaribu kutembelea matawi, wakulima wajaribu kutembelea matawi ya AGRICOM popote alipo, kwa sababu sisi tunawapa elimu, lakini pia kwenye matawi hayo watakuta tumetoa meza, dawati kwa ajili ya watu kutoka wawakilishi kutoka taasisi za kifedha. Kile kinawarahisishia wao kuweza kujua kwamba zamani mtu anafikiria mpaka awe na hela nyingi kuweza kumiliki, lakini sasa hivi unakuta hata trekta kama hii ambayo inauzwa milioni 53, ukiwa na milioni 13 tu unaweza ukaingia kwenye taasisi ya kifedha na ukaweza kukopeshwa trekta hili na ukaweza kulima kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe ukapata tija, lakini pia ukalima ukaweza kurejesha na ule mkopo. Kwa hiyo kuna maelezo ya mikopo ya bei nafuu, lakini pia wanaweza wakaenda kwa washirika wetu wa taasisi za kifedha, watapata taarifa zile, kuna vipeperushi, lakini pia elimu inatolewa kule kuhusiana na zana zetu ili kuweza kuwarahisishia kupata. Kwa hiyo swala la mtu kusema kwamba anaendelea kutumia zana za kizamani ni akipenda yeye mwenyewe, lakini milango iko wazi kwetu na kwa washirika wetu kuweza kupata taarifa hizo na namna ambavyo wanaweza wakasaidika.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.